Okay. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amejalia uhai mpaka sasa hivi tunaongea hapa. Sisi kuhusu maandalizi yetu kwa mchezo wa kesho, maandalizi yote yameenda vizuri na leo jioni tutakwenda kutazama uwanja. Lakini jambo la kushukuru ni kwamba anaposema kwamba mambo yote yameenda vizuri, kwamba viongozi wetu wametuwezesha sisi yale mahitaji tulikuwa tunahitaji kwa ajili ya mechi hii hapa, yote tumeyapata, tumefika kwa wakati, vijana wamefanya recover, vijana wamefanya mazoezi ya kujiboost kidogo. Leo tutakwenda tu kuangalia kiwanja kipoje, lakini kikubwa zaidi tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie vijana waamke salama. Sisi kama benchi la ufundi, kila kitu mentally, tactically, technically, physically tumemaliza kazi yetu. Tunakwenda kucheza mechi ngumu na Mashujaa, tunawaheshimu, tunajua uwezo wao na consistency walionao katika kiwanja cha nyumbani, lakini na sisi tumetumwa na wagosi kule, wanasubiri tuwafanyie faraja. Kwa hiyo tunaomba kule wao watuombee dua, vijana wako tayari kabisa kuendeleza furaha tuliyopata wiki iliyopita.
Coast imekuwa haipati matokeo kwa mfululizo. Mchezo huu unaokuja pia nyinyi mnautazama vipi?
Labda nikukumbushe, tangu mimi nimeingia katika timu sasa hivi naenda kucheza mechi ya 4. Mechi ya kwanza tulitoka sare, mechi ya pili tukatoka sare, mechi ya tatu tumepata matokeo juzi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona vijana wanazidi kunielewa, kwa sababu tulianza sare ya bila bila, tumekuja sare ya 1-1, na baadhi ya wachezaji kumbuka walikuwa hawapo, hawakuwepo kwa sababu ya problem mbalimbali, lakini since wameingia kwenye kikosi, kikosi chetu kimeendelea kuwa bora na ubora tumeanza nao juzi, na sasa hivi nafikiri kuna muunganiko mzuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea faraja zaidi kuanzia hapo.
Kocha, tutarajia mchezo wa aina gani kesho ndani ya uwanja?
Kama jinsi ambavyo falsafa ya Coastal kama wenyewe wanavyotaka boli itembee, lakini boli itembee na ushindi. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wapenzi wa Kigoma waje waangalie sanaa ya mpira kidogo. Wapate burudani, lakini pia vile vile waone na magoli yanapofungwa.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Kigoma salama baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Mbeya City na Mungu kutujalia kupata alama tatu. Kesho yake tulianza safari ya kuja Kigoma, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Na kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri kupata alama tatu dhidi ya Mashujaa.
Ni timu ambayo umetoka, labda kuna faida ambayo unaweza ukaipata wewe kama mchezaji kwanza binafsi.
Ni kweli ni timu ambayo nilicheza misimu miwili iliyopita. Kwa mchango wangu na kushare idea na wachezaji wenzangu, naamini kuna kitu tutakipata hapa Kigoma.
Kuelekea katika mchezo huu mnacheza mkiwa kwenye kiwanja cha away. Hasa mnapokuwa wachezaji wenyewe kama wenyewe, mnajipa hamasa gani kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Tukiwa kama wachezaji tukichezaga game za away, mara nyingi focus yetu kubwa ni alama tatu. Tunakuja kupata alama tatu, ikishindikana hata tukipata alama moja away sio mbaya, maana ligi bado mbichi kabisa.